Madini ghafi nje ya nchi, utoroshaji wa madini, kufanya uchimbaji usiozingatia uendelevu na wachimbaji kukosa maeneo. Tunapokwenda mbele, mwelekeo wetu ni kuhakikisha Watanzania wananufaika zaidi na rasilimali madini kwa kuongeza thamani ya madini hapa hapa nchini. Kwa upande wa dhahabu na fedha, tayari tunayo mitambo kwa ajili ya usafishaji madini kwa kiwango cha ubora wa asilimia 99.99. Na hapa nataka niwapongeze wenye viwanda vya kusafisha madini hayo ambao ni Geita Gold Refinery ambayo iko hapa Geita, lakini Precious Metal Refinery ya Mwanza, na pia kule Dodoma kuna Eyes of Africa. Hawa wanatusaidia sana kusafisha madini yetu kufikia viwango vya kimataifa na tuweze kuuza kwenye soko la dunia. Kwa hiyo hatuna budi, hatuna sababu ya kusafirisha dhahabu yetu ikiwa ghafi na hivyo kupoteza ajira kwa vijana wetu na mapato kwa nchi yetu. Aidha, baadhi ya viwanda vina uwezo wa kusafisha kiasi kikubwa cha dhahabu zaidi ya ile tuliyoizalisha hapa nchini. Hivyo hii ni fursa na ni fursa kwa nchi yetu kualika au kuwavuta wachimbaji wenye dhahabu kutoka nchi za jirani kuleta nchini kwetu kwa ajili ya kusafishwa. Serikali imetoa vivutio kadhaa ili kuwavutia wenye dhahabu kutoka nje ya nchi kuleta hapa nchini. Kwa mfano, serikali imefuta ushuru wa bidhaa, yani import duty, na kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwa wote watakaoleta dhahabu yao nchini ili iweze kusafishwa. Na hapa nizitake balozi zetu kuchukua fursa hii ya kuitangaza au kuitangaza fursa hii hususan kwa majirani zetu ili nao waje wachangamkie fursa hii. Uongezaji wa thamani ya madini hapa nchini unalenga pia madini ya kimkakati kama vile madini ya kinywe graphite, lakini cobalt, nickel, shaba, chuma na madini mengine ambayo kila kukicha tunayafukua hapa nchini kwetu, ambayo nchi yetu imebarikiwa kuwa nayo. Hivyo basi, wale wote wenye nia ya kushirikiana nasi katika uchimbaji na uongezaji thamani wa madini hayo, tunakaribisha kuleta mitaji na teknolojia ili tuweze kushirikiana. Napenda ieleweke kwamba fursa hii ipo wazi kwa wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje au hata kwa ushirikiano baina ya wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Taasisi zetu za uwekezaji Tanzania walichukue hili na waweze kulitangaza.